Kindoki bwana, kwanza habari yako?
Niambie ndugu yangu.
Safi bwana, leo kwenye mchezo ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kuchangisha kwa ajili ya kijana Ali, Foundation ya Ali Kimara, mmeweza kutoka sare ambayo kama mashabiki nadhani hamkuitazamia wengi, lakini pengine matokeo haya mmeyapokeaje hasa?
Kwanza nikwambie mchezo wenyewe haukulenga hasa kwenye kupata matokeo ya moja kwa moja kwamba uweze kufanyaje, uweze kushinda, si umeelewa eh? Lakini kushinda au kutoa sare au kufungwa ilikuwa ni sehemu ya mchezo, lakini lengo kabisa la mchezo huu ilikuwa ni kuchangisha ili watu waweze kupata fedha. Kwa tuna uwezo wa kuileta tu Yanga hapo, wachezaji wakaja kupiga picha, watu wakaingia na kiingilio, bado mtoto akapata fedha. Kitu kasema no, Yanga ni timu ya mpira, klabu ya mpira, iweze kupata fedha, inatakiwa icheze, watu pia waburudike, si umeelewa? Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuchangisha na kuburudika, hatukulenga sana kwenye matokeo, na ndio maana unaona hata Mayele ameanzia nje, si umeelewa? Yeah, kwa hiyo kuna wakati lazima pia tuelewe kila mchezo unakuwa na lengo lake. Zipo mechi ambazo mwalimu anaweza kaziomba kwa lengo la kutaka tu kuseti mifumo yake, sio kwa sababu ya kutaka ushindi, si umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hata Nabi alikuwa hajafocus sana kwenye ushindi, ila alifocus kwenye entertainment, watu waburudike, wachangie, mwisho wa siku mpira uishe basi.
Na pengine kwa ukubwa ambao umeuzungumzia hapa kwamba Yanga inge
Yanga ni kubwa kwa sababu mpaka unaona hii timu ya taifa timu hii ya taifa inatoka Somalia inakuja hapa Tanzania, inakuja kucheza na klabu kama Yanga, si umeelewa? Kwa hiyo ina maana ni heshima sana kwa nchi yetu, ni heshima kwa klabu ya Yanga. Imeangalia aina ya wachezaji waliokuwa nao, ni wachezaji wenye hadhi. Unajua ni kwa sababu tu Yanga imeitwa klabu, lakini kwa ukiangalia mchango wa mchezaji mmoja mmoja ni sawasawa na wachezaji walioitwa na timu ya taifa, si umeelewa eh? Lakini hatuwezi kuiita Yanga ni timu ya taifa kwa sababu kuna Taifa Stars. Kwa hiyo Yanga ina ile hadhi, si unaelewa, ule ubora, kwa sababu kwenye level ya club hakuna timu mpaka sasa hivi iliweza kuisumbua Yanga, si umeelewa? Kwa hiyo sasa watu wanaangalia changamoto nyingine, kama wameweza kucheza na vilabu wamemaliza, basi wacheze na hizi timu za taifa afu tuone. Lakini hapo unaona bado ngoma inazidi kuwa nzito. Kwa hiyo tunaipongeza timu yetu na wachezaji wetu. Unapokuwa na wachezaji kama wakina Mayele, wakina Bangala, kwa kweli ni heshima, ni heshima kwa klabu yetu na ni heshima wa Somali, lazima tuwapongeze, wamecheza mpira mzuri, nidhamu. Kuna ile winga moja vaa jezi namba 11, mchezaji mzuri kwa kweli. Kama kuna watu kwa kuna mascout wanatazama mpira wamwangalie kwa jicho la tatu, mchezaji mzuri.
Na kumekuwa na taarifa ambazo zinasema pengine hiki ni kikosi cha under 23, wachezaji wa timu ya taifa ya Somalia chini ya miaka 23 ndio ambao mmecheza nao leo hii Young Africans. Pengine na matokeo ambayo mmeyapata leo hii, ili unalibebaje?
Sio ukisema under 20, wewe mwandishi unatakiwa uingie Google uangalie majina ya wachezaji, unaenda una Google timu ya taifa ya Somalia, unaangalia first 11 current team ikoje, utaona majina na pia ni hayo hayo. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya mashabiki. Unajua mashabiki wana maneno yao ya kutengeneza, labda kutaka kuionyesha hii mechi ni ndogo kiasi gani, lakini ni mechi kubwa, ni international game kwa sababu ni timu ya taifa imecheza na klabu, kitu ambacho Watanzania wengi hawajazoea na watazoea tu, kwa sababu Yanga si ndio ina level hiyo, status hiyo. Kwa hiyo lazima waanze kuzoea hivyo vitu. Kwa hiyo hizi kauli wanazoziongea lakini hazina mantiki kwenye mpira wetu. Tuangalie kilichofanyika uwanjani, Yanga wamegain nini? Kuna experience kubwa sana Yanga imeipata kutoka kwenye hii timu. Si umeelewa? Na hata waliokuwa wanatazama umeona kuna experience kubwa. Sasa hivi ndio vitu vya msingi tunatakiwa tujadili. Lakini haya mambo mengine hayana msingi. Kwangu mimi sioni kama ana faida.
Naam.